Huyu huyu, ndugu zangu, ni Abubakari huyu huyu. Wakati vita ya Badri, Bwana Mtume anaomba dua akiwa mpaka machozi yanamtoka, Abubakar ndiyo yuko kulia, anamwambia Mtume, inatosha Rasulullah, Mungu ashakusikia. Mbona mpaka machozi yanakutoka? Mungu ashakusikia. Hebu nikuulize ndugu yangu, chozi linapokutoka ulipopata na huzuni ya kupata na tabu na dhiki, rafiki yako akawa pamoja na wewe, au ulipokuwa na huzuni urafiki yako ndo akazidi kutia msumari wa moto? Yaani una rafiki unapokutana na tabu, yeye ndo anazidi kushindilia tabu. Abubakari hakutajwa hivi hivi, na ndio maana hata peponi kuliani kwa Mtume yuko Abubakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sallu ala nabi. Mtume akawaeleza Makuraishi walipomwambia tuwesifie Masjid al-Aqsa ipoje, ililetwa sura kabisa, picha ambayo Mtume anauona ule msikiti ililetwa na Jibril. Mtume akawa anasema upo kadha, upo kadha, upo kadha. Yote kwa yote watu hawakuelewa na wala hawakuamini. Nifunge kisa chetu cha Isra na Miraj kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyofunga ndani ya sura hii. Katika Surat al-Isra Mwenyezi Mungu anafunga katika aya ya mwisho. Aya ya kwanza ilikuwa ni subhana. Aya ya mwisho Mwenyezi Mungu anamaliza kwa maelezo haya yaliyokuwa hayana shaka ndani yake. Allah anasema Subhanahu wa Ta'ala, Qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulli wa kabbirhu takbira. Allah anafunga katika Surat al-Isra na aya hiyo. Hiyo ndio aya ya mwisho katika Surat al-Isra. Aya ya kwanza alianza subhanalladhi, mwisho anafunga na hili. Katika Musnad wa al-Imamu Ahmad, lakini pia katika Sunanu Abu Daud, lakini pia katika Sunanu Tirmidhi. Ipate uzuri hadithi hii katika Musnad wa al-Imamu Ahmad ndio utaipata uzuri. Tunapozungumzia Musnad wa al-Imamu Ahmad ni baada ya Sahihi al-Bukhari, lakini pia baada ya Sahihi Muslim ndio unakuja kuipata Musnad wa al-Imamu Ahmad. Maelezo haya akiwa ameyathibitisha kwa uhakika na wala hayana shaka ndani yake. Kuhusiana na aya hii anapokea hadithi kutoka kwa Muadh ibn Anas katika riwaya ya kwanza aliyopokea bwana mkubwa huyu katika Musnad wa al-Imamu Ahmad. Anaeleza bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ayatul izza, aya ya ushindi ndiyo hii. Hii ndiyo aya ya ushindi. Yoyote mwenye kutaka ushindi ipo kwenye aya hii. Suali la kujiuliza, Mtume alipomaliza safari ya Isra na Miraj, alipofungiwa na aya hii, maana yake tayari anakwenda kwenye ushindi. Na haikuchukua muda, maana yake baada kama miaka mitatu Mtume ndo anahamia Madina, ndo anakwenda kupata ushindi katika mji wa Madina. Lakini ndani ya miaka hiyo mitatu kabla ya kuhamia, ndio yule ambaye akiitwa Mus'ab ibn Umair, kijana wa Kimaka aliyotumwa na Mtume kuwa ndiyo balozi wa kwanza kuingia Madina na kuwaambia watu kuingia katika Uislamu. Historia inamueleza kijana huyu ndiyo balozi wa kwanza anakwenda kueneza Uislamu kabla ya Mtume kuja. Maana yake ndiyo izza inakuja kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, maana yake ushindi, ayatul izza, aya ya ushindi. Ewe mpenzi wa Qur'ani, ewe mpenzi wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya hii ndio inakupa ushindi. Una jambo lolote, ushindi upo kwenye aya hii katika Surat al-Isra, aya ya mwisho kabisa. Lakini katika riwaya nyingine ya Musnad wa al-Imamu Ahmad, katika riwaya nyingine, kwa sababu kuna riwaya mbili, riwaya nyingine ameipokea Abi Dunya, huyu ni sahaba wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Ismail, anasema bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale ambapo Mtume alipokutana na tabu, alipokutana na mazonge katika nafsi, alipokutana na shida nyingi sana, Jibril alikuja, mwalimu wake Jibril alikuja. Alipokuja akamwambia, nimekuletea aya hii. Na alipokuja alimwambia, sema maneno haya: tawakkaltu ala alhayy alladhi la yamut walhamdulillahi alladhi lam yattakhidh walada Walam yakun lahu sharikun, walam yakun lahu sharikun fil mulki walam yakun lahu waliyyun min adh-dhulli wakabbiruhu takbira. Anamwambia tawakkaltu ala alladhi, tawakkal, jiegemeze kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, unapotaka kutawakal kwa jambo lolote inatakiwa ulipelekwe kwa yule ambaye alhai alladhi la yamutu, aliyekuwa hai hawezi kufa, ambaye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta hii ndugu yangu inatakiwa uichukue, kwa sababu Mtume aliifanya dua hii, na wewe ukiifanya maana yake unapata fadhila na unapata utukufu wa hali ya juu, na utakuwa mshindi, na utakuwa mwenye nini? Mwenye izza ya hali ya juu sana. Mungu anamwambia qul alhamdulillahi alladhi, sema ya Muhammad, baada ya yote subhana alladhi, maana yake unamaliza sasa. Qul alhamdulillahi alladhi, sema namshukuru yule ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa aqida, watu wa tauhidi, kuna somo la tauhidi hapa Mtume anafungwa nalo. Maana yake alikutana na dhiki, sasa amepewa sala, sasa anatengenezwa katika mfumo wa aqida, mfumo wa tauhidi, tauhidi ya kweli, tauhidi isiyokuwa na mashaka ndani yake. Qul alhamdulillahi alladhi, e Muhammad, mshukuru yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala lam yattakhidh walada, lam yattakhidh walada. Allah tabaraka wa taala lam yattakhidh walada, hakuwa abadan na hatokuwa na mtoto. Walam yakun lahu sharikun fil mulki, na wala Allah subhanahu wa lam yakun, hawezi kuwa na hatokuwa sharikun fil mulki, eti mshirika katika umiliki wake, katika ufalme wake, katika utawala wake. Qul illahumma malikal mulki, qul illahumma malikal mulki, sema Muhammad, malikal mulki, mmiliki wa kila kitu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote aliyopewa ufalme, yoyote aliyopewa utukufu kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Asijihisi akajiona yeye ndo kana kwamba kajiweka. Ukijihisi na ukijiona umejiweka, maana yake unashindwa kutambua nafasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anamfundisha somo la kiakida, somo la tauhidi, kwamba hapo ulipokaa haujakaa wewe, aliyokuweka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usije ukajiona ulipokaa basi ukajiona wewe ndio umekaa kwa mpango wako. Hakuna mpango wako, Mwenyezi Mungu ndio amesema mpango huu akae huyu. Ukifikiria hivyo, maana yake umekuwa kubitu kama kubita alladhina min qablikum, utakuwa asfala safilin, utakwenda mpaka chini, kwa sababu uliona wewe ndio umekaa kwa makamu yako na nafasi hiyo, lakini kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo malikal mulki. Lakini tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Huyo ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Muhammad, qul illahumma, sema wewe Muhammad, malikal mulki. Allahu akbar. Tazama utaalamu wa lugha iliyokuwa tamu. Kwa nini imekuwa malikal mulki? Kwa nini iwe hivyo? Mungu anaonyesha utukufu. Malikal mulki, malikal mulki, tofauti mwanzo kati ya mimu kwa maana ya kutia alif na lamu. Kila mtu anamiliki, maana yake malikal mulki, tutil mulka, maana yake anatia alif na lamu. Hata wewe unaweza kuwa mmiliki. Leo si tunakuwa mababa na mama, mababa na mama kwenye nyumba. Maana yake wewe baba si ndio kiongozi, si ndio mmiliki wa nyumba yako? Maana yake wewe pale ndani ndio unayetawala. Lakini leo si tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, yeye ndiyo mmiliki. Mungu kataka awe, lakini Allah subhanahu wa ndiyo malika, ndiyo mmiliki wa kila kitu unachokijua wewe. Ulipokaa wewe hapo, usihisi kwamba umekaa wewe tu. Mungu ndo kasema ukae hapo. Kwa nini kasema hivyo? Tutil mulka man tasha. Ufundi huo. Mungu anampa amtakaye brother kwa wakati maalumu, amtakaye anammilikisha, lakini kwa wakati maalumu.
Ndio maana ikiwa malikal mulki tu'ti mulka man tasha, tu'ti mulka kwa wakati maalumu. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tu'ti mulka man tasha, lakini watu'izzu man tasha. Mungu anamuinua amtakaye kwa wakati maalumu. Ukiinuka brother, hakuna atakayekushusha, wewe ndio ushainuka. Wakati mwingine mtu akishainuka tuwe naye jamani, yani aliyopanda tuwe naye sisi, sio tena wewe unataka aliyokuwa juu unampiga naye. Kuwa naye shekhe, uende naye. Aliyepewa kapewa kwa wakati huo. Lakini watudhillu man tasha, ukijitia jeuri shekhe, watudhillu man tasha, utakwenda tena tadhilili ya hali ya juu, utadondoka, utaporomoka.
Subhanallah.
Lakini biyadika alkhair, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu ndio muweza. Qul alhamdulillah, e Muhammad sema alhamdulillah. Unamshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ambaye lam yattakhidh walada, hajapatapo kuwa na mtoto, walam yakul lahu sharikun fil mulki. Allah subhanahu wa ta'ala ana mshirika katika umiliki wake. Allah hana mshirika katika umiliki wake, anachokimiliki Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na nani hakuna atakayeweza. Na ukifika katika shiriki hii ambayo ni kubwa katika shiriki kubwa, ukatamani na kujua kwamba wewe unaweza kumiliki kama vile ambavyo Allah anamiliki, wewe umefeli. Yaani kila kitu ukamwona mtu wote ukamwona huyu mshamba, huyu ajui, wewe ndio hujui na wewe ndio umefeli. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataa katika akida ya tauhidi kuhusiana na hilo, na anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini walam yakun lahu waliyun min adh-dhulli. E Muhammad, wewe tambua na kujua Allah subhanahu wa ta'ala hana eti yule ambaye yeye ndo atakayemnusuru au yeye ndo anamkinga kinga na kumgadi. Hana Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe ndo tuna watu wa mjini wanaotugadi, lakini Allah hana. Tunao watu wa mjini wanatugadi. Lazima uwe na gadi ili ikipigwa ngumi wao wanapangua. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna. Kimsingi na kiutaratibu hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia alikuwa ana gadi yake. Gadi ya mtume ilikuwa ni Jibril. Mathalan, tutolee mfano, laiti kama mtume wakati anawaeleza wale Makuraishi, Jibril angefunga asingemletea ile taswira na ile picha ya Masjid al-Aqsa, manake mtume angeonekana muongo kwamba wewe hujaenda hujui, lakini kaletewa picha, maana yake ndiyo kumwekea nusura huyu, kumwekea ushindi, kwamba ashinde kwa kishindo kikubwa, kwamba wagaragaze hawa. Lazima uwe na mtu wa kukugadi. Mimi na wewe tuna watu wa kutugadi, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna. Mwisho kabisa, wakabiru takbira, Allahu akbar. Neno kabir, azim, mtukuze Allah subhanahu, lakini takbira, wingi wa kumtukuza, mtukuze wingi wa kumtukuza. Na ndio maana Allahu akbar, yani hakuna zaidi ya huyo ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama utakuwa akbar, lakini tofauti na Allahu akbar kabira. Lakini kuna wakati kuna watu wanakuwa kabir, wanakuwa wakubwa, lakini ukubwa wa hapa tu, ukubwa wa kutuna, mwisho wa siku ukubwa unaisha. Lakini ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala ni ukubwa ambao wenye kudumu, na ukisimama na huo kwa akida ya kweli, Mungu atakuinua. Lakini ukijiinua kwa kujifanya wewe ndio mkubwa, Mungu atakuporomosha. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakabbiruhu takbira. Nukta nyingine ikiwa ndio nukta sahihi sasa, ikiwa mtume alipewa swala na ndio tunakuja tunasema Allahu akbar, maana yake hakuna isiyokuwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake hiyo swala sasa ndio utaiswali katika mfumo wa tauhidi ya kweli. Moyo wako anayetakiwa kutajwa ni Allah peke yake, sio mwingine isipokuwa kwa dhati ya nani? Ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Enyi wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Atuongoze katika kile ambacho kilichokuwa kizuri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kwa baraka zake na utukufu wake tuwe ni watu wenye kusikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Tuchukue aya hii ya mwisho katika Surat al-Isra tukaifanyie kazi. Natumaini kuna wengi tuna dhiki kubwa sana kwenye maisha yetu, tuna tabu, mipango haiendi, lakini hebu jikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukijikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio vile ambavyo falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna ma hadha bashar in hadha illa malakun karim. Yusuf huyo si alipatana na dhiki na tabu, lakini alimkabiri Allah Subhanahu wa ta'ala.